Nikija kwako Sostenes Mganga, umesikia hapa kuhusu ziara ya Papa. Moja kati ya ujumbe ambao umeubeba ni ujumbe wa amani. Vipo vitu vingi ambavyo amekuja navyo kama ujumbe, lakini amani ni moja kati ya kitu amekuwa akikihubiri kwa nguvu kabisa. Unadhani katika bara ambalo bado kuna nchi zina changamoto kubwa ya amani, mashariki mwa Kongo tunaona, lakini Somalia kule, Sudan zaidi ya miaka 3 bado kuna changamoto ya amani. Ujio wa ziara hii ya Papa Leo unakwenda kutibu majeraha na kuwaleta watu pamoja na wakaona amani sasa ni kitu ambacho tunaweza tukakiweka mbele na tukaacha migogoro.
Ya, ni kweli Ibra, kumekuwa na baadhi ya changamoto kwenye bara letu hili la Afrika, na moja ya changamoto kubwa ni hili swala la amani. Sasa ujio wa Papa, tunajua Papa ama Vatican, serikali ya Vatican haina majeshi, kwamba Papa hana jeshi, Papa hana vikosi ambavyo anaweza akalazimisha kitu, lakini ana kauli, ana maneno ambayo yakizungumzwa ama akizungumza basi anasikilizwa. Kwa hiyo ujio wa Papa Leo wa 14 kwenye bara la Afrika, hasa kipindi hiki ambapo Afrika na duniani pia kuna migogoro, lakini tukiangazia hasa hasa Afrika, inaweza kusaidia angalau kupunguza ama kuondoa kabisa baadhi ya changamoto ambazo tunazo, hasa hasa hiyo inayohusiana na amani. Kwa mfano ukiangalia kwenye mataifa ambayo ameyachagua, haya mataifa manne, unagundua kwamba yamechaguliwa ni mataifa, ni ziara kwenye hizi nchi imekaa kimkakati zaidi, kwa maana ya ukiangalia kuanzia Cameroon, hali ilionayo, ukija huku Afrika ya Kati kwa maana kina Equatorial Guinea, ukija Angola pamoja na Algeria. Kwa mfano tunapozungumzia amani, Kameruni ni taifa ambalo hata Lugete hapa ameelezea kwa namna ambavyo limekuwa na changamoto. Moja kati ya changamoto kubwa kwa muongo mmoja sasa ni hii Ambazonian War ama hii Anglophone War ambayo inaendelea kule kaskazini mwa Kamerun.
Na ukiongelea kuhusu hiyo vita, walikubaliana kusitisha ili kupisha ujio wa Papa.
Na yes, baada ya Papa kufika walisitisha mapigano kuheshimu ujio wake. Sasa mara nyingi ukitazama kile kitendo cha kusitisha kwa sababu ya ujio wa Papa kinatuma message kwamba anapokuwepo Papa anachokisema Papa basi kinakuwa na msukumo wa kusitisha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa sio mazuri kwa taifa husika ama kwa bara la Afrika. Kwa hiyo inaweza isiende ikamalize moja kwa moja huo mgogoro ambao upo, lakini kitendo cha kusitisha kwa huu muda na inaweza ikachochea ukawa ni mwanzo mzuri sasa wa kuelekea kuitafuta amani ya kweli eneo la kaskazini mwa Cameroon. Lakini hata kwa upande alizungumzia pia swala la utawala bora Cameroon, kwa maana alizungumzia masuala ya rushwa, na tunajua Cameroon imekuwa ni miongoni mwa kuwa na msukumo wa kusitisha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa sio mazuri kwa taifa husika ama kwa bara la Afrika. Kwa hiyo inaweza isiende ikamalize moja kwa moja huo mgogoro ambao upo, lakini kitendo cha kusitisha kwa huu muda na inaweza ikachochea ukawa ni mwanzo mzuri sasa wa kuelekea kuitafuta amani ya kweli eneo la kaskazini mwa Cameroon. Lakini hata kwa upande alizungumzia pia swala la utawala bora Cameroon, kwa maana alizungumzia masuala ya rushwa, na tunajua Cameroon imekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo wanapiga kelele sana kuhusiana na masuala ya utawala bora. Hata ukienda kwa Equatorial Guinea mambo ni yale yale, iko pia Angola vitu ni vile vile. Sasa kauli yake kuhusiana na utawala bora, kauli yake kuhusiana na kukemea baadhi ya tabia za viongozi wa Afrika, sasa inakuwa ni kauli ambayo inaenda kuchochea uwepo wa amani barani Afrika. Hizi sio leo, lakini hii kauli lakini uwepo wake inaweza ikatupa mwanga sasa wa kuelekea ile amani ya kweli.
Naam, tukizungumza kuhusu amani, Sostenes pamoja na Lugete, japo itakuwa ni katika mjadala wa pili, lakini kwa sababu tunamuongelea Papa, Tumeona siku kadhaa kama sio masaa kadhaa walikuwa kuna kutupiana maneno kati ya Papa pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Iran. Papa wakati anahubiri kuhusu amani alimkosoa Rais Trump kwa kusema vita inatakiwa iachwe, amani ndio itawale, kitu ambacho kilionekana kwenye mtazamo tofauti na Rais wa Marekani Donald Trump. Unadhani hili linatoa picha gani hasa kwa viongozi hawa wakubwa wawili kwenye kuhubiri amani? Nikianza na Sostenes afu utafuata Lugete.
Yeah, umetokea huo mvutano baina ya Papa pamoja na Rais Donald Trump. Na ukiangalia hawa ni watu wawili ambao wanatoka kwenye taifa moja, lakini wakiwa na mitazamo miwili tofauti. Papa na mtazamo wa Papa ni universal. Na ukirudi kwa Donald Trump unazungumzia ni mtazamo ambao umebeba zaidi utaifa kwa maana ya Marekani kwanza. Na hata ukiangalia Papa mara nyingi miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivikosoa, ukiviangalia kwa undani unakuja kugundua ni vitu ambavyo vinakuwa vinapingana na kila ambacho Donald Trump anakiamini.
Sawa.
Tuligusia swala la uhamiaji hapa. Tunajua sera ya Marekani kwa sasa hivi chini ya Donald Trump kuhusiana na mambo ya uhamiaji, lakini Papa yamekuwa na misimamo ambayo iko wazi kabisa kwamba kuheshimu kuheshimu haki za watu ambao wanakimbia, kwa maana ya wakimbizi ambao wanaingia kwenye mataifa mengine, lakini pia hata kwenye masuala ambayo yanaendelea sasa hivi ya hizi vita ambazo zinaendelea, Papa ametoa maoni yake ambayo yako wazi kabisa kwamba lazima tuheshimu haki za watu, maisha ya watu yaheshimiwe. Lakini Donald Trump na yeye ana misimamo yake ambayo anaona ina manufaa kwake, kwa washirika wake pamoja na taifa lake. Hapa ndio mvutano unapotokea.
Naam. Sawa sawa. Sostenes, tukimalizia kwa ufupi, manufaa ama faida ambazo bara la Afrika tutanufaika kutokana na ziara ya Papa, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, Papa ni moja ya viongozi wakubwa na wenye ushawishi ulimwenguni kote. Tumeona mara kadhaa viongozi wa mataifa makubwa wakija barani Afrika, kunakuwa kuna manufaa hata yale ambayo sio ya moja kwa moja, lakini kuna faida ambazo zinabaki kwenye mataifa yetu. Kipi ambacho Afrika tutanufaika kutokana na ziara ya Papa?
Miongoni mwa vitu ambavyo Afrika tutanufaika navyo kutokana na ziara ya Papa, kwanza ni uwepo wa umoja, kwa maana ya kwamba Afrika, ukiangalia kwenye ziara kwenye nchi ambazo Papa amezichagua, mojawapo ya nchi ni Algeria ambayo ametembelea. Ni miongoni mwa nchi ambazo zina Waislamu wengi kuliko Wakristo. Sasa alichokifanya Papa cha kwenda kwenye msikiti wa Jamaa El Jazaira pale Algeria kinaonyesha ule mshikamano wa hizi dini mbili. Baada ya kutoka pale, kuna kitu kilizungumzwa kwamba Islam Christianity Bridge, kwamba limetengenezwa daraja sasa la Uislamu pamoja na Ukristo. Lakini ukiachana na huo
Kwa hiyo tutegemee sasa watu kuja pamoja bila kujali tofauti za dini zao.
hiyo ndo maana yake. Ndo maana yake kwamba tuwe pamoja pasipo kujali utofauti wetu wa dini. Lakini pia kitu kingine ni tunaweza tukashuhudia pia aina ya tunaweza kushuhudia ongezeko la uwekezaji kwa baadhi ya nchi za Kiafrika. Ziara ya Papa, tunajua Vatican ni miongoni mwa wadau muhimu sana wa huduma za kijamii duniani. Wana shule nyingi, wana mahospitali, na ukiachana mbali na huduma za kiroho, lakini anapokuwepo Papa huwa kuna neno tunasema spotlight, hiyo sehemu inakuwa ni spotlight, kwamba kila mtu jicho liko pale. Kwa hiyo uwepo wake unakuja unafungua milango mingine, aidha ya kutoka Vatican kwenyewe, kwamba wanaweza wakaongeza uwekezaji wa huduma za kijamii kwenye baadhi ya mataifa, kwa sababu anachokifanya Papa ni diplomasia hii. Diplomasia ya imani, diplomasia ya hii ambayo tunaijua. Kwa hiyo lengo kubwa inaweza ikavutia uwekezaji wa kanisa kwenye baadhi ya haya mataifa, lakini pia hata watu wengine, kwa sababu vyombo vya habari sasa vinamulika sehemu fulani ambapo Papa yupo. Maana yake ni kuna mtu, kuna fursa anaiona ndani ya hiyo nchi. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Afrika tutanufaika navyo.